Kama we bado huna watoto au bado hujafanikiwa kuingia kwenye mahusiano ya aina yoyote au huna mtoto, please be careful. Usizae ovyo. Protect your sperm. Usizae ovyo. Make sure you know what you are doing. Kunaweza ukawa na pressure ya kila aina ndani ya mwili wako, ila usijitoe fahamu mwanangu. It's very important kwa mtoto wako. Watu wanaweza kukupeleka kaburini kwa mtoto wako. Kwa mtoto wako, the whole future of yours inaweza ikaharibiwa. You may live very sad life. Wengi sisi tumetoka kwenye familia ambazo wazee wamezaa watoto sehemu nyingine. Wewe unaweza ukaelewa. Most of our fathers are not happy men. Most of them, they are not happy men. Why? Because vile vitu vinawala ndani. Hata kama utazuga utasema hivi, mimi nimeachana naye, mama yake ovyo. No! Hujazaa, epuka hata haya mambo ya masturbation. Let it go, man, because your wealth is in your loins. Biblia inasema Mungu anavichunguza viuno. What are you carrying in there? Kufyatua fyatua kila mahali mzee, you are weakening yourself. Our sperms are not just biological thing, they are also spiritual thing. Kama inaweza kumzalisha mtoto, manake this is the thing that is used in creation. Mungu anatumia hii. Yanaonekana ni majimaji tu, lakini they are very spiritual. Yana nafsi ya mtu. Na kama una mtoto sehemu yoyote, bro, rudi, fuatilia. Fuatilia uzao wako kwa karibu sana. Hata kama hukumzaa kwenye ndoa, it will hunt you down till you are going to the grave. You won't rest. Your generation is your first legacy, not your business. Na Mungu anaangalia uzao kuliko hela unayompa. Mungu anaangalia uzao kuliko muda unaompa. God is the God of pattern. Biblia inasema Mungu akamtuma Yesu Kristo kutufuatilia. Biblia inasema hivi, atakusanya kondoo 99, atawaacha, atafuatilia huyu. That is your blood. Never let your blood cry out there. No matter how great you are going to be, that thing will hunt you down. Kama utaoa mwanamke, hakikisha unampa shule ya kutosha. Oya, nina mtoto mahali fulani, unanichukua mimi kama nilivyo na mwanangu. Unaona hawezi, mwambie tutengeneze utaratibu maalum wa kulea yule mtoto. Never lose your seed, bro. Never lose your seed, because any seed in a future, any seed in a harvest. Haijalishi you are stressed kiasi gani, never live your life carelessly. Your life will demand you. Plan out your moves. Never be in hurry. Plan out your move. Bora wakuambie you are slow in taking moves, but plan out your moves. Ili ukihit, you know you hit right. No, watu wana mispiriti ya kukwama kinoma. Unashangaa ni vijana wazuri, they were very smart, they are good looking, they are healthy, but they have nothing to write home about. Why? Because they are handsome enough to sleep with every woman. Kwa hata mwanamke yenye mikwamo, they sleep with them. Alalaye na mwanamke ni mwili mmoja naye. So what the meaning of that? Kama ni mwanamke lina mkwamo, unashangaa ka kijana akaendelei. Kwa nini akaendelei? Amelala na tukio. I tell you, fuatilieni vijana wengi ambao mnawasifia, mnaona mashababi, mashallah. They don't move. Why they don't move? Because they sleep with everything. You don't sleep with everything. Your money is in your loins. Listen to me. Kama hujakuwa, achana na wazo la kuoa. Kukua simaanishi umri, namaanisha kuishi. Kama hujamaliza kuishi, usiwaze kuhusu ndoa. Make sure you live first. Live fully. Kwa sababu siku ukimwaccommodate mtu mwingine, unaishi kwa limit ya wa pembeni yako. Kuna mahali utataka kupiga hatua, lakini lazima uconsult, lazima uulize. Unajua kabisa wakati uko single ulikuwa na uwezo wa kuwekeza hapa, pa kitu kinaitika, lakini saa hizi lazima udiscuss. Huwezi kujifanyia tu vitu mwenyewe, you must discuss. Uliponiingiza mimi kwenye maisha yako, ulisema nataka kufanya maisha na wewe. Maana yake nini? Hela yako ni hela yangu na hela yangu ni hela yako. Sasa watu wasioe, waoe ila waishi kwanza. Aliyetangulia kuwekwa duniani ni mwanaume. Kwa hiyo ndo anajua chakula kinapatikana wapi. Siku mwanamke alipoleta chakula nyumbani, walifukuzwa bustanini. The day you allow your wife to bring food at your table, sahau bustani. You have more power in your house when you have money. Hata mwanamke akwambia hivi, mimi nakutii kama ulivyo, nilikupenda wewe, sijazipenda hela zako. Anakudanganya. Bro, anakudanganya. Bro, never believe that statement. Hiyo statement inakaga miezi 4 5 tu. Baada ya hapo, muangalie wenzako wanapopambana. Jitahidi na kuombea na wewe pambana. Kauli za mwanzoni utasikia na kuombea na wewe upambane, Mungu atakusaidia mwanaume wangu, utafanikiwa. Kauli za mwanzoni zinakuwa maombi. Kauli zinazofuata, yaani mimi hata sielewi sitafanyeje. Kauli inayofuata unakuja kuisikia kwa shoga yake au kwa mume wake, shoga yake ambaye ni msela wako. Mwanangu najua shemeji analalamika.
Money will give you ability to put limits in your house. Taweka break. Huwezi kuweka break kama uweki chakula. Bro, wewe ukiwa uweke hela mezani, nakwambia mimi, utaambiwa ukajenge Mburahati wakati unatamani kuishi Goba. Nini? Sasa ndio katafuta kiwanja, utafanyaje? Na kule katafuta kiwanja kwa influence ya shoga yake. Lakini wewe unaziona opportunity zote ziko wapi? Goba. Naambia Goba ndo kuna maisha. Naambia mimi kule ndo nimeona kiwanja ofisini tumekopa, tumechukua kiwanja. Hey, bro, hata kama life ni tight kiasi gani sasa hivi unapambana. Be there. Provide for your family, money and time. Watoto wako wasisikilizwe na baba mwingine, wasimpigie baba mwingine kuwasikiliza. Be there. Hey, kabisa siku hizi na watu wanasema unajua kiukweli maisha ni 50-50 na sisi ni wakati wetu. Wewe bro, ukiruhusu mtu mwingine kukulisha, mtu mwingine atakuamulia. Shetani anapokuja siku za mwisho, hiki ndo atakachokifanya. Kuna kitu mnakisikia kinaitwa New World Order, kitakuja na mpinga Kristo atakapokuja. Maana yake nini? There is the world order that the whole world should follow. Lakini yeye akija atakuja na New World Order. Kumbe kuna order inaendelea saa hizi ambayo ndio Mungu aliiweka. Mwanaume awe kichwa, lakini when he comes with a new world order anapindua. Wanawake wanaanza kuwa vichwa. Hivyo unajua kwa nini kuna massive movement ya mambo ya ushoga sasa hivi? Kinachofanyika, we are killing the power of man. So wanaona ni normal ku act like mwanamke. Why? Tukipunguza idadi kubwa ya wanaume ambao ni wanaume rijali, tuna uwezo wa kupitisha oda zetu. Kwa nguvu ya wanaume halisi inakatika siku baada ya siku. Nikikupiga wewe kwenye moyo wako nikakufanya uwe shoga, una sauti, huwezi kuongea kama mwanaume. Kwa hiyo misuli ya kubisha ya kiume huna. Kwa ninapo impose hili jambo likawa kubwa kwenye uso wa nchi, maana yake nini? Nitakapoleta sera nyingine ambazo hazifai, mtazipokea kirahisi. Only real men can question. Njia ya pili, take the money, make them weak and make women more financially powerful than men. Namba ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume. Watoto wa kiume wanaozaliwa ni wachache kuliko watoto wa kike wanaozaliwa. Alafu sasa zaidi wawe na hela kuliko sisi. Tafsiri yake unaelewa? The voice is lost. It's good for women to have money, but it is even more beautiful for a man to have money. Wanawake wenyewe wanajua sio sawa mwanaume kukosa hela. Ndio maana hata ukiwa hauna hela, anataka kupeleka nyumbani kwake au mbele za rafiki zake, atakupa wewe hela akusafishe. Na yeye anajua from their heart they know it's not okay for a man to lack money. That's why we have to be very strong financially. Then we cannot be strong financially if we are not strong spiritually. Kwa sababu ni Mungu na anabariki watu. We worship God, and as we worship him, he makes us stronger. Mungu hatuweki maeneo kwa sababu tu anataka tuonekane tuna hela. No, akikupa hela anakupa money with a mission. God is giving you money with a mission. Ana agenda yake.
Amen.
Ana agenda yake. He want to make us strong again. Ninamuomba Mungu kwa jina la Yesu, sisi na uzao wetu hatutapotea.
Amen. Amen.
Nasema sisi na uzao wetu hatutapotea.
Amen.
Nasema sisi na uzao wetu hatutapotea.
Amen.
Mpinga Kristo hatatuondoa.
Amen.
New World Order haitatuondoa.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Biblia anasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana yake ni adimu huyo, hapatikani ovyo. Apatae mke apata kitu chema, nacho ni kibali. Hajasema apatae mke apate mtu wa kuoa, apatae mke apata mtu wa kulala naye. Na ukiona unaolewa kwa sababu mwanaume ana pressure ya ngono, trust me, wewe sio sampuli ya mwisho. Hatuoi miili, tunaoa vibali. Wanaume sisi hatunaga kibali. Kibali cha mwanaume yote kiko kwa mkewe. How good you relate with your wife, that's how favorable you are. Now are you favored? Huyo mwanamke mwenye sana favor. Mshaambiwa kwenye Biblia, apatae mke apata kibali. Kwa maana yake you are walking with it, you have it, you are it. Hamjaelewa, hamjaelewa. Oh my God. Wait, wait. Apatae mke apata nini? So mke is equivalent to what? So wewe ni nani? Oh baba, naomba unipe kibali. Kipi? Mungu anakuambia wewe ndio kibali chenyewe, nikupe kipi? Usiseme mimi sasa sijaolewa. No, amesema apatae. Maana yake kibali kinakuwa kibali kabla hakijaolewa. Ukitaka kujitest wewe ni kibali, jitest wakati uko single. Jiulize, je, milango inanifungukia? Ukijiona ikufungukia, ujue tu ukienda kwa blaza wa watu utakuwa na gundu. Sasa wewe hujaolewa bado, ukiwa ukienda mahali kunakataliwa, hamna hata anayekusalimia. Mtumishi, naomba uvunje roho ya kutufuatafuata. Ukiona wanaume wanakufuatafuata sana, just know there is something within you kinachowavuta. Na ukiona kinawavuta, maana yake you need to be intelligent enough to translate, kubadilisha. Uache sasa kuuza sura na mwili, uanze kutafuta cha kuwauzia. Mungu anajaribu kuambia wewe una kibali, ndio maana wa jamaa wanakifuata. Kwa hiyo weka agenda mezani. Wewe unafuatwa na liblaza linafanya kazi si wapi? Si uliambia unataka mkopo benki. Hapo uzungumzii kuhongwa, hapo nazungumzia agenda mezani. Learn to bring matter on the table. Watu hawaheshimiwi kwa sababu wanatia huruma. Watu wanaheshimiwa because wame bring things on the table.